Ninazo taarifa za wachezaji wa Yanga ambao wametoweka kikosini bila ya kuwepo kwa taarifa, na miongoni mwao limeonekana jina la Kevin Patrick Yondani Cotton, mkongwe ambaye ametajwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wametoweka bila ya taarifa yote, huku Luc Eymael, kocha mkuu wa kikosi hicho, akizungumzia kuhusiana na wachezaji hao wakiwa Yanga wanaelekea kuweza kukamilisha ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo wao mwisho ambao watacheza dhidi ya Lipuli Football Club, mchezo utakaopigwa katika dimba la Samora pale mkoani Iringa, Stone Town wenyewe wanapenda kupaita hivyo. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona mchezo utakuwa wa aina gani, ratiba, muda na mengine mengi nitakuendelea kufahamisha kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini kwa sasa nikukumbushe na nikukaribishe pia uweze kujiunga kwa ku subscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up kwa kila mmoja ambaye tayari alishakwisha kufanya hivyo kwa kujiunga na Voice Kitaa TV. Pia Twitter na Instagram unaweza kutufollow, lakini ruksa kunifollow mimi kwenye Instagram na Twitter, ukurasa wangu binafsi na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Utakutana na Mnyamwezi ametulia pale, alafu unaweza kuweza kupiga story na mimi nyingine mbalimbali zaidi. Wacha nikufahamishe mengi zaidi ambayo ninayo kupitia kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kutufikia. Imetoka taarifa kuhusu wachezaji wa Yanga ambao wanatajwa kuweza kutoweka kikosini ama wanatajwa kutokuwepo katika kikosi hicho na bila sababu zozote za msingi ama hakuna sababu yoyote ambayo imeelezwa kuhusiana na wachezaji hao kutokuonekana katika kikosi hicho cha Yanga. Wachezaji wawili ambao ni mabeki Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na Andrew Vincent Chikupe ama maarufu kwa jina la Dante ambao hawakusafiri na timu ambako timu ilicheza mchezo pale mkoani Morogoro. Nazungumzia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1 siku ya Jumatano kwenye kibarua hicho ambacho kilikuwa kizito zaidi katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, huku ikielezwa kuwa wachezaji hao hawakuwa sehemu ya kikosi na hawakuweza kusafiri na hakuna sababu ambazo zimewekwa wazi kwamba kwa nini nyota hao hawakusafiri na kikosi. Kocha Luc Eymael ambaye ameweka wazi kuwa hana taarifa kamili juu ya Dante, kwani ni wiki nyingi zimepita hajamuona mazoezini na kwamba kuna mwendelezo wa utovu wa nidhamu kwa wachezaji wengi kukosa mazoezi bila ya kutoa taarifa kwake ama bila ya kuwepo kwa taarifa. Morrison pia ni miongoni mwao nafikiri. Amenukuliwa na kusema kwamba Dante sijamuona kwa kipindi kirefu na kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa na mwendelezo wa kukosa mazoezi mara kwa mara, jambo ambalo nitaliweka katika ripoti yangu na kuona jinsi gani linaweza kufanyiwa kazi na uongozi, kwani wao ndio jukumu lao. Ndivyo ambavyo ameweka wazi kuhusiana na Andrew Vincent Dante. Na siku za hivi karibuni Andrew Vincent Dante ambaye alinukuliwa na kuweka wazi ama kuzungumza kuhusiana na yeye kutokupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Yanga. Dante aliweka wazi na kusema kwamba haelewi kwa nini hachezi mpaka hivi sasa, na anasema tangu nimerejea kwenye kikosi nimekuwa nikijituma kufanya mazoezi ya pamoja na wenzangu, hivyo naamini kwa sasa naamini kwa kiasi kikubwa niko fiti kwa ajili ya kuweza kupambana kwenye mchezo wowote, lakini kwa bahati mbaya nimekuwa sipati nafasi ya kutosha, na kiukweli kama utaniuliza ni kwa nini hali hiyo inatokea, basi nitakujibu sijui. Ndivyo ambavyo aliwahi kunukuliwa Andrew Vincent Dante siku chache hivi zilizopita. Na kuhusu Kevin Patrick Yondani Cotton, Luc Eymael anasema kwamba kuhusu Yondani alinieleza kuwa ana matatizo ambayo hayajamalizika, na baada ya hapo nimemweleza anatakiwa kuweza kujiunga na timu ili kuwahi kucheza mechi.
ya Lipuli, kwani ukiangalia wakati huu timu yetu inakosa wachezaji wengi muhimu ambao wana shida mbalimbali. Mechi yetu kutakuwa na mabadiliko katika maeneo mengi kutokana na kuwakosa baadhi ya wachezaji, lakini hilo ndilo jukumu langu kuhakikisha nawafundisha waliokuwepo ili Yanga iweze kuvuna pointi 3 na bila kuangalia tunazungukwa na matatizo yapi. Ndiyo kauli ambayo ameweza kunukuliwa nayo Luc Eymael, na ambaye anaweka wazi kwamba amechukua mikoba ya kuweza kuendelea kuwanoa wachezaji mbalimbali ili kama atakosekana mchezaji mwingine basi ataendelea kuweza kuwatumia nyota wengine. Kikosi cha Yanga ambacho mchezo unaofuata ama mchezo wa mwisho watakaocheza watacheza dhidi ya Wanapaluhengo, azungumzia Lipuli Football Club katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu, na hivyo ndivyo ilivyo. Baadhi ya nyota ambao wametajwa kuto kuwepo, huku wengine taarifa zao zikiwa hazipo, akiwemo Andrew Vincent Chikupe, Andrew Dante maarufu kwa jina hilo. Na Dante amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakatemwa na Yanga baada ya msimu huu kuweza kumalizika, kwa sababu ya nafasi yake kuonekana kuwa finyu katika kikosi cha kwanza cha Luc Eymael. Na pia nafikiri baadhi ya mambo ambayo yaliweza kuweza kujitokeza hapo nyuma kuhusiana na Andrew Vincent Dante ambaye hajaonekana kwa kipindi kirefu akitumikia Yanga ama akiwa kazini na kuichezea Yanga. Kwa hiyo huenda akawa ni miongoni mwa wale nyota ambao wanatajwa kwamba dirisha la usajili litakapofunguliwa basi huenda wakaachwa na Yanga. Lakini pia Andrew Vincent Dante anatajwa ni miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu, yani msimu utakavyomalizika, Andrew Vincent Dante ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamaliza mikataba. Yanga ipo katika mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza katika nafasi ya pili, angalau kuendelea kuweka heshima, kwa sababu haiwasaidii chochote, ila wanachokitaka Yanga ni kuwa na heshima ya angalau kuweza kumaliza katika nafasi hiyo ya pili. Na mchezo wa mwisho kama ambavyo nimekufahamisha ama kama ambavyo nimekuambia kwamba Yanga watacheza dhidi ya Lipuli ya pale mkoani Iringa. Na wacha nikufahamishe kwamba mchezo utapigwa siku gani ama ni lini ambako Yanga watacheza mchezo huo kwa mujibu wa ratiba ambavyo inaonyesha ama kwa jinsi ambavyo ratiba imekaa kwa hivi sasa kuweza kumalizia michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambako mchezo huo nafikiri utapigwa kati ya Jumamosi ama Jumapili, kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda ama kwa jinsi ambavyo ratiba inaonyesha ama ratiba ilivyo. Kama itakuwa ni tofauti ama kama mambo yatabadilika, basi nitakufahamisha, lakini ndio mchezo ambao unafuata wa Yanga. Lakini inafahamika kwamba Yanga pia wapo katika mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao wanakuwa na kikosi bora zaidi ili kuweza kupambana na mashindano ya ligi kuu ya Vodacom, lakini pia mashindano mengine ya ndani ambayo Yanga watayacheza, kwa sababu hawana tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, japo zipo taarifa zinazozungumzwa kuhusiana na CAF kwamba kuna baadhi ya mataifa ambayo wamekosa sifa, huenda wakaondolewa na wengine wamejitoa. Kwa hiyo huenda Tanzania ikapata nafasi ama fursa ya kuweza kuingiza timu nyingine huko zikaongezeka. Bado taarifa hazijawa rasmi, lakini zinazungumzwa kuhusiana na CAF na mashindano hayo ya kimataifa. Mambo yatakavyokuwa rasmi, basi tutafahamishana ama tutakuja hapa kuweza kukufahamisha, lakini kwa sasa fahamu kabisa kwamba Yanga haina tiketi ya kuweza kucheza mashindano ya kimataifa. Timu yenye tiketi ni Simba peke yake ambayo itacheza CAF Champions League, lakini Namungo ambao wao wataiwakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho. Nazungumzia CAF Federation, ndiko ambako watacheza Namungo Football Club kwa sababu ya kucheza fainali na Simba, na kwa sababu tayari Simba ameshapata tiketi, hivyo timu ambayo itacheza na Simba fainali ndiyo ambayo itakayo kwenda kucheza shirikisho hata kama haitapata matokeo ya ushindi. Zingatia sana kanuni pamoja na taratibu pale ambapo unakuwa unayaandika maoni yako kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali za hapa Voice Kitaa TV. Big up sana kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa Raymond Seka Bigwa, lakini pia big up sana kwa Festo Mponji, lakini pia big up sana kwa wa mwisho ni Suda 123 na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Yaache maoni yako na nitayafanyia kazi, lakini ni kukumbushe kuweza kuzingatia kanuni pamoja na taratibu ambazo tumeweza kuziweka. Kama umesahau hivi unaweza kupitia kwenye about pale kwenye Voice Kitaa TV.
Wape salamu.